Kwa hiyo basi nafurahi sana kuona Mungu leo ametupa siku njema, hali nzuri ya hewa, na tayari alishabariki na baraka za mbinguni. Mmezishuhudia wakati tukiendelea na mkutano pale jimboni. Hizo baraka zimeshuka maeneo yote. Kwa hizo ambazo nitatoa kwa kasehemu haka zinaungana na zile. Kwa hiyo Mungu ameshanipunguzia kazi. Kwa hiyo ilibidi tuungane pamoja kuzungukia mabarabara yote, maeneo yote, vichakani huko tunapita, tunanyunyizia, tunabariki. Kwa hiyo baraka ambayo nitaitoa kwenye eneo hili basi itasambaa kote kufanikisha ujenzi wa seminari hii, na sio kufanikisha ujenzi tu, na kufanikisha malengo ya kupata mapadri na misionari wengi wa kutosha wa kueneza neno la Mungu na zaidi kusimika ufalme wa Mungu mioyoni mwa watu, ufalme ambao tunaomba kila siku, kila mara tunaposali sala Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako itukuzwe, ufalme wako ufike. Aha, hapa hapo tunamwomba Mungu ufalme ufike wapi? Ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ndio tunapenda kujenga hii seminari isaidie kufikisha huo ufalme wa Mungu ndani ya moyo wa kila mtu, na ufalme huo usambae, ulete amani, mapendo, furaha, matumaini na kila tunu njema ambayo tunaomba kwa Mungu na kila baraka tunaomba kwa Mungu. Kabla ya kubariki mahali hapa au site, nitabariki mikono, maana seminari au mahali hii tunayobariki hayawezi kujenga seminari, sisi ndio wajenzi. Kwa hiyo napenda nibariki mikono, na ibariki mikono yenu ikiwasilisha mikono ya wengine ambao mnawaongoza, ambao waacha huko, ambao wamewatuma, kusudi hiyo mikono iwe miepesi kutoa kwa furaha. Kufanya nini? Kutoa kwa furaha, kufanikisha huu mradi. Mikono hiyo ibarikiwe, ile gundi na uchovu ambao umekamata hapa kwenye mikono na wenye uyeyuke usambaratishwe. Kusudi unapotoa hizo hela zibaki zimeganda kwenye viganja, yaani ziondoke kwa urahisi. Au hiyo mikono isibaki na gundi, unapoweka kwenye kibaba alafu hiyo gundi na chovi weka mfukoni. Itoe na isitoe hewa. Hata baada ya kutoa gundi isitoe hewa, itoe kitu na maana cha msingi cha kufanikisha huu mradi kusudi uweze kufanya kazi mara moja. Tumesubiri miaka mingi tangu jimbo limeanza. Sasa huu ni mwaka wa 15. Tusisubiri tena miaka mingine 15. Ndio maana tumekuja tarehe hii leo 14 mwezi wa 3 2024 ujenzi wazi mara moja, kusudi mwaka kesho 2025 seminari yanze.
Ujenzi wa seminari yetu ya jimbo ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe itakayoanza kujengwa kuanzia mwaka huu, lakini kipindi cha ujenzi kinakadiriwa kuwa takriban miaka 3, ila tutakapokuwa tumemaliza majengo msingi ya awali, madarasa, nyumba za mabweni na nyumba za watumishi, mapadre na kukamilisha usajili, tunaamini tutaanza tutafungua shule, na ukubwa wa shule tunatarajiwa kuwa na kwanza pengine waseminari wasiopungua 200, lakini kadiri muda unavyokwenda na tunavyoongeza miundombinu na uhitaji wa waamini, tunaamini kwamba shule itaongezeka. Lakini majengo ya kwanza ya awali tutakayojenga tutalenga yaweze kubeba waseminaristi 200. Kwa tuna muomba Mungu na Omba kuwaombea waamini waweze kuwa na moyo wa kujitoa, kwa sababu seminari hii itajengwa kwa michango ya waamini ambao ndio wanahitaji hasa kubwa la kupata mapadre wa kesho. Tunaombea waamini waweze kuwa na hali njema ya kiafya na kiuchumi ili waweze kupata pesa za kuweza kusaidia kukamilisha miundombinu hii msingi ili seminari hii ijengwe. Na huu ni mkakati katika mikakati mingi tulionayo ya kukamilisha kabla ya mwaka 2033 jimbo letu linapokuwa linakamilisha miaka 25 ya uwepo wake. Lakini kwa kadri tunavyotamani kwamba kama tunapata fedha na mwaka kesho tukawa tumemaliza, tunaweza tukaanza ujenzi. Ujenzi mzima kukamilika inakadiriwa kuwa bilioni 3, lakini inaweza ikabadilika kulingana na mabadiliko ya kiuchumi. Wazungu wanasema economic inflation. Sasa lakini tuliokadiria tangu awali ni hizo bilioni 3, zinaweza zikakamilisha miundombinu hiyo ya seminari na seminari yetu ikaendelea kutoa huduma kwa waseminaristi wetu wadogo.
Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa yasikie yakufuate wewe, unitume mimi, nitume Bwana. Nani? Unitume mimi, nitume Bwana.